Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulil karim wa alihi wasahbihi wasallam, ba'd. Akhi wa ukhti, tahiyya tayyiba mubaraka min Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji pamoja na ukhti ambaye upo ndani ya kipindi chako, kipindi ambacho kipo hewani ni Ua Letu. Ua Letu ni kipindi ambacho kinamzungumza mwanamke na changamoto zake na kadhaya zake, na lengo kubwa ni kumtoa mwanamke katika baadhi ya mambo ambayo yanamtatiza. Tutafute njia za kuweza kumsaidia atoke akae katika mstari wa sawa. Aslan mwanamke ndiyo mlengwa, mwanamke ndiyo mama, mwanamke ndiyo mlezi, mwanamke ndiyo kila kitu katika maisha. Yani hakuna kitu kizuri isipokuwa mwanamke lazima ashiriki. Kwa maana hiyo basi, kipindi chetu hichi Ua Letu tutamzungumzia mwanamke na namna gani tuweze kumsaidia. Na leo anwani yetu ni kumzungumza mwanamke na mitandao katika njia ya kujipiga picha. Wakati mwingine ameshaoga, ataka kuonekana. Asli mwanamke anapenda kuonekana uzuri wake, hayo ni maumbile. Kwa maana hiyo umeingia sasa hivi katika mitandao, hasa kwenye TikTok sijui na vitu gani hivyo, mtu anapiga picha vizuri na mwingine anapiga picha na mambwembwe fulani ya kucheza, wakati mwingine kuonyesha vitu gani, mwingine kuimba na kutoa sauti mbalimbali, alafu anairusha duniani. Na sasa hivi imekuwa kila mmoja ni mpiga picha, na wanawake ni hodari mno. Zamani mpiga picha ni mtu maalum ambao saa nyingine atakuja saa 8, nyinyi kuanzia saa 6 mpiga picha atakuja, usile sana. Lakini sasa hivi imekuwa kila mtu ni mpiga picha, mmoja wapo ni mwanamke. Hivyo basi mwanamke ili jambo limempeleka mbali mno, na atambue hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullu ummati muafa illa almujahirin, kwamba watu wote wako ndani ya salama ila wale wenye kufanya mambo ya wazi. Na moja katika mujahara ni mtu kulifanya jambo likawa duniani likaenda mbali, alafu yeye inawezekana anajua athari yake kwamba linashawishi kiasi gani, mpaka sema huyu hana kaka, huyu hana baba, kwa sababu mwanamke kupotea sasa kuna baadhi ya ngao lazima zitegemee. Qala Allahu Ta'ala, ya ukhta Harun ma kana abuki imra'a sawi wa ma kanat ummuki baghiya. Ukhta Harun katajiwa mtu ambaye ni baba sio mbaya na mama sio mbaya, ubaya huu umeupata wapi? Kwa haya yote naomba tushiriki, vipi tutamsaidia mwanamke atoke katika hii hali ya kujirekodi. Na sema kweli, yani ili jambo hadithi wala haraj, yani kama utafungua sasa hivi utamkuta yupo. Mimi nilikuwa nikifungua tu tena, wengine wanajipiga picha alafu wanaweka bei, yani yauzwa. Wallahi ya chap, ukifanya hivi utakuta huyu hapa, alafu yuko tupo, alafu bei hapa, ukimtaka tu utampata. Tuseme tuzungumzia ulimwengu ambao wengine hamuujui, lakini wengine sisi tunaujua ulimwengu jinsi ule ulivyo, na sio kwamba eti ukizungumzia pombe kwamba ni haramu basi kwamba ushakunywa. Tumtum ala khairi, barakallahu fikum. Naomba ushirikiano wenu katika hili. Naam.
Kwa mimi nataka niongee kuhusu mambo ya mitandao.
Naam.
Wanawake sisi ndo tunaoharibu dunia na sisi ndo tunaoinufaisha dunia. Katika mitandao kuna kutumia kwa hasara na kuna kutumia kunufaisha jamii. Tukitumia katika kunufaisha jamii, nataka niwaambie hawa ambao wanajitoa kuwa katika hiyo mitandao tusijitoe sisi wenyewe, bali tutoe hata aya moja wala hadithi moja. Hujui nani atakayeongoka kupitia hadithi hiyo. Kama mtu hujui, basi za hizo hadithi nini, ongelea kitu chenye faida, ili unajua hichi kitu mtu akikisikia basi atanufaika. Sasa hivi katika mitandao kuna wanawake au wauzu.
Ukhti, samahani kidogo, nukta moja nzuri sana lakini nitarudi kwako. Sasa hivi kuna mwanamke ambaye anajikodi anasoma Qur'an, lakini mimi namhesabu pia ni mushawisha, yani katika aina fulani ya ushawishiji. Asoma Qur'ani, anatengeneza sauti, achukua sauti hivi, alafu kajipara vizuri, kajipiga majipsum sio na vitu gani. Ukimwangalia sasa kama vile akusudia kheri, lakini kile alichokifanya na vile alivyo anakuwa pia ni mshawishi naye. Kwa wale hata ile ambayo nilizungumza kusoma hadithi na kusoma Sijui tutadhibiti vile, lakini endelea na
So kusoma hapana, yani kuandika maneno.
kuandika maneno.
Ehe.
Ahsante, ahsante.
Ukiandika ile maneno, kwa sababu kuna Wazungu, Waarabu na Waswahili.
Na mashallah.
Ikiwa wewe mtu unajua Kizungu, Kiarabu na Kiswahili, andika yote, lugha zote.
Mashallah.
Leo hii tukiangalia jamii yetu, wanawake wengi tunapenda sana kuonekana kama alivyosema Sheikh kwamba ni uhalisia kwamba mwanamke anapenda aonekane uzuri wake, macho yake ya duara au macho yake ya kopa, anarembua, anatoa ulimi nje, ili mradi kufanya nini? Kuwashawishi wale watu wengine.
Jamani, tuseme vipi? Huu ndio uhalisia.
Anarembua kama alivyoambiwa nani Maryam, makana ya ukhta Harun makana abuki mraa sawin wa makana ummuki baghia.
Mraa saw
Ina maana sisi wanawake, sisi kama wasichana tunajirekodi zile video kabla ya kuzirusha katika mitandao. Kwanza kabisa huwa tunaonesha mama zetu, hata baba saa nyingine pia anakusapoti. Hii ni nzuri, inapendeza. Kwa mfano unaweza ukawa ndo hivyo, umejipura, umepaka makeup vizuri, umependeza, umechonga macho, unasoma Qur'an. Sawa, Qur'ani ni katika khairat. Lakini mtu badala ya kushughulika na ile sauti ya na yale maneno ya Qur'an, anashughulika kukuangalia labda wewe usoni ulivyopendeza, anakuwa hana habari na yale maneno. Ina maana kwamba sisi, kwamba wazazi wetu wa kiume, baba zetu, kaka zetu, wengine tunapata sapoti kutokana na wao. Wao wanatusapoti kwamba hiyo inapendeza, irushe. Na mtu siku zote huwezi kwamba umerekodi tu afu ukarusha ghafla. Lazima kwamba utairudia, utairudia tena na tena. Kwa hiyo tunaomba baba zetu wawe makini zaidi kutuchunga kama alivyosema Rasul sallallahu alaihi wasallam, kullukum ra'in wa kullukum mas'ul.
wa kullukum mas'ulun an ra'iyati.
Kwa hiyo mababa zetu watuchunge.
Ahsante.
Mzazi unamwona huyu au msichana, hata nikimpa simu hajui anaitumia kivipi. Unampa mtoto simu, kwa pale anakuwa akili yake inampelekea subiri nijitoe au nifanye hivi, hajui kitu cha kufanya.
Ahsante. Ahsante.
Lakini tuwape watoto ambao unamwona huyu mtoto akili yake imetulia, anajua kipi ambacho mimi inabidi nikifanye. Mpe mtoto simu, ataitumia vizuri.
Mtandao gani watu wanapenda kujirekodi sana sasa hivi jamani?
TikTok,
TikTok. Na nini? Inaitwaje?
Snapchat.
Subhanallah, sio mchezo.
Hii mitandao imetupa mtihani mara mbili. Cha kwanza, hatuwezi kuizoea. Yaani kila siku mtu unaona kama ni mpya. Kitu cha pili, internet imekuwa imeenea dunia nzima, si rahisi kuiondoa.
Ahsante. Wallah. Mashallah.
Kwa hiyo kwa namna hiyo, na mtu ambaye hajasoma dini, hajui chochote, kwa namna hiyo ni ngumu kuacha hichi kitu. Kwa sababu kila kitu huwa kama kina mazoea, kina ugumu.
Ahsante.
Sasa kwa hiyo nikisema labda
Ukhti, kabla hujaendelea, umeshaolewa?
hapana.
Yaani unachangia kama mama nyumbani kabisa yani. Sababu internet sasa hivi shilingi 500 unapata bando lako. Japo yamepanda sasa hivi, lakini 500 una bando lako la kutosha. La kutaka kujirusha tu, utafika Amerika sasa hivi.
Kwa hiyo nikisema labda nimshauri dada yangu kwamba labda akitaka kuepukana na hivyo apunguze wingi wa kuweka mabando kidogo kidogo, mtakuwa bado pia mtu huwezi.
Jamani, njia hizi jamani. Bando lako kutaka kuweka bando, tafuta hela yako utumie kwenye jambo jingine. Asante.
Sasa hapa nifanye kama ni ukumbusho kwa nyinyi mliosoma dini. Mnapoweka mabando yenu tumieni kwa mambo ambayo yatanufaisha. Lakini kama tukimzungumzia mama yule ambaye wa nyumbani kama ameshazoea hichi kitu, ina maana sio rahisi kwa kuangalia labda hichi kipindi mara moja akaacha. Kwa hiyo hili liwe ni jukumu letu sisi ambao tuliosoma. Wewe ambao unakaa na mama karibu ambaye unamjua mazingira yake ni kawaida yake hiyo, basi wewe tumia fursa muda wako kuwa unamfikishia yule kidogo kidogo mpaka uhakikishe umemtoa huyo.
Akae sawa. Asante, shukran sana. Kwanza nikwambie, ukijipiga picha, picha ile itakaa kwa muda mrefu sana na ina athari kubwa. Inawezekana itakuja kuwarithi mpaka watoto. Ule ni uchafu mmoja mzito sana. Lakini kingine nikwambie hivi, anayejifanya vile, anayejiposti huwa hapendwi na wanaume. Mwanamume anapenda mwanamke ambaye mwenye kujistiri. Lakini tutambue kwamba ikiwa umefanya jambo kama lile la kujiposti alafu unawashawishi watu, watakufanya uchafu wote. Hata kama mtu mwingine hata kwenda nje akifanya jambo la akifanya tabia ya siri ya kujishua kwa sababu yako kuangalia, ujue unapata madhambi. Una watu duniani wengi sana ambao utakwenda kuwakuta umebeba baadhi ya madhambi yao sababu wewe ndio mshawishi. Mwingine wallahi akikuona akitoka pale anatoka nje atafuta mtu. Na sasa hivi zina ilivyokuwa ni nyepesi, atafuta mtu kwa shilingi ngapi, amnunua, wewe ni sababu. Kwa leo utambue, usiangalie kwa ufupi tu kwamba hii ni picha haina neno, lakini athari yake ni nzito sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho nafanya hitimisho, Jambo la mwanzo ambalo ni kubwa sana utambue, mwanamke ambaye anafanya hivi, imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yadkhulna aljanna wala yajidna rihaha wa inna rihaha la yujadu mimma sirati kadha wa kadha. Sababu ndiye aliyotajwa yule, kavaa nguo yuko tupo, alafu anafanya maringo, asema kasiyatu ariyatu mumilat mailat ruusuhunna kasnimatul bukhti maila. Akamzungumzia mavazi na mitindo ya kutembea ambayo ndio anaifanya mtu aliyopiga picha. Bali inawezekana wewe ifanya mikubwa zaidi, na kioo kina taathira wakati mwingine hata kuliko mtu kukuona kama, kwa sababu ukishapita umeondoka basi, lakini pale anakuangalia masaa na tena akahifadhi kwenye simu yake. Kwa hiyo maakhawati pamoja na ndugu yangu pale unayosikiliza, umesikia sauti ya mwanamke ilivyopaa juu, lakini utambue una dhima kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukutane kwenye kipindi kijacho, wala liqa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.